Thank you. Kama hivyo nimewaambia, naitwa Bishop Wainaina. Kuokoka nimeokoka, Kristo ni Bwana. Wema wake na neema na rehema zake zimenitosha. Leo nataka niongee na wale watu wanajua kinachostahili kufanywa lakini hawakifanyi, bali wanakaa wakilalamika na kuingilia watu na kuwasema wengine. From the book of John chapter number 5, katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 5, nasoma mstari wa kwanza mpaka mahali nitakomea, nawe utakoma. Verse number 1, I start taking the reading. After this, there was a feast of the Jews, and Jesus went up to Jerusalem. Now, there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew language Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then the troubling of the water stepped into the water was made whole of whatever the disease that he had. And a certain man was there which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie and knew that he had been now there for a long time in that case, he said unto him, Wilt thou be made whole? Then the impotent man answered him, Sir, I have no man when the water is troubled to put me into the pool. But while I'm coming, another steppeth down before me. Jesus said unto him, Rise, take up thy bed and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed and walked on the same day that was a Sabbath. The Jews therefore said unto him that was cured, It is the Sabbath day. It is not lawful for thee to carry thy bed. He answered them, He that made me whole, the same said unto me, Take up thy bed and walk. Then asked they him, What man is that which said unto thee, Take up thy bed and walk? And he that was healed wist not who it was, for Jesus had conveyed himself away in a multitude, being in that place. Afterward, Jesus findeth him in the temple and said unto him, Behold, thou art made whole. Sin no more, lest a worse thing come unto thee. The man departed and told the Jews that it was Jesus which had made him whole. And therefore did the Jews persecute Jesus and sought to slay him, because he had done these things on the Sabbath day. But Jesus answered them, My Father worketh hitherto, and I work too. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno hili ndilo nimelisoma, nami naomba mkono wako kubatukao kubatuke sasa, na utakatifu wako utoshao watumishi wako unitoshe. Naomba nisionekane tena, bali uonekane. Nisiseme jambo lolote, Bwana wa majeshi, bali unene ndani yangu. Isiwe nitakavyo, bali ikuwe kadri na mahusia na makusudio yako, Mfalme. Ewe uishie mbinguni juu sana, mahali haupatikani wala kuonekana na mwanadamu. Na kuomba uvunje maroho yote ya confusion na aibu za kila aina. Utakatifu wako na utoshe na nguvu zako zitoshe, kuanzia hapa mpaka kipindi chote kiende mpaka kikamilike, mpaka tuendapo nyumbani. Naomba utukufu wako na nguvu zako zionekane, wema na neema na rehema zako zitoshe. Jidhihirishe na ujitukuze, uwe Mungu na uwe Bwana. Utukufu wako na utoshe, kibali chako na kitoshe, na nguvu zako ziinuke. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na kuamini. Amina. Praise the Lord. Na nĩguo Mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ. Ni kweli? Kuna mtu mwenye anajua lakini anajifanya hajui. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka kukua mwepe. I want to be very simple and I'll take shortest time necessary or shortest time possible, kwa sababu nataka kuomba na watu waliokuja na matatizo na mashida za aina nyingi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ni mtakatifu. Najua atadhihirika na atatukuka na ataonekana na wema wake utatosha. Mungu hajashindwa, wewe ndio umeshindwa. Nimekuja kujua kuna watu wengi sana wanaishi katika mahangaiko mengi, wanaishi katika mashida mengi, wanaishi katika matatizo mengi, ili hali wana uwezo wa kujisaidia, lakini kwa sababu kuna watu wengine wanawalaumu, kwa sababu kuna mtu mwingine hakukifanya kitu fulani katika maisha yako, una shida hapo, umekwama kwake, unakosa kutafakari mambo Mungu aliyokutendea, unaweza ama unakosa kutumia nguvu zako na ujuzi na hekima ulio nayo Mungu aliyokuwezesha nayo, unakwama hapo, unakaa ukiwasema watu, unakaa ukiingilia watu, unakaa ukibishana na watu, ukisema ndio wanafanya ama ndio hawakufanya, maisha yako yakue ama yafanyike jinsi yanavyostahili. Nataka kuongea na mtu aliye mahali hapa mwenye ako na all the potential, ana nguvu zote za kujisaidia, lakini amekwama pale kwa sababu ya matatizo yale yanamuingia kwa akili kila wakati anapofikiria situation yake na hali yake. Kuna watu wengi sana wangekuwa wamefaulu, wangekuwa wamekwenda mbali, wangekuwa wameshida. To start with, nataka nizungumze kuhusu wale wanajeshi wale walikuwa wanapigana na Goliathi. Kila wakati walikuwa wanaamka, wanakuja na mishale na mikuki, wanakuja na mapanga kuface Goliathi, lakini Goliathi akitokea wanatoroka, wanaenda. Miaka nyingi iliisha, hiyo kitu ilijirudia, ili hali walikula kiapo cha kwamba wanaenda kupigana na Daudi, wanaenda kupigana na Goliathi, sorry, ili waokoe nchi ya Israeli. Lakini kila wakati Goliathi alipotokea, which is the monster, ile inawapatia password ya kuingia kwa success yao, ikitokea wanatoroka. Watu wengi sana wanaogopa the monster, na ndiposa unakaa katika mahangaiko hayo. Uliolewa huko katika ndoa yako, unajua unachostahili kukitenda haukifanyi, lakini unazunguka kwa makanisa zote uombewe, unawekelewa mikono, unaombewa, unatabiriwa, unapanda mbegu, wachungaji wanakupaka mafuta, umebatizwa mara 5, ulifanyika nabii zamani, but you never get out of the situation because potentially you are the only person anaweza jitoa kwa hiyo situation. Watu waliofungwa kwa mawazo, watu waliofungwa kwa akili, watu waliojifunga kimawazo, watu waliojifunga kiakili. Umekaa hapo na blame nyingi sana, ili hali hautendi linalostahili, na ukipenda ungetenda ipasavyo, matatizo yangekuondoka, shida zingekuondoka, vita zingekuondoka. Hao watu unasikia wanaenda wakiongea kila wakati, nimepigwa vita hii, nimepigwa vita ile. Vita imekuwa ni nyingi sana katika ushuhuda zao. Anatoa ushuhuda vile Mungu ametenda, anatoa ushuhuda hivi: Mungu amenibariki na gari, lakini Mungu aliponibariki na lile gari, shetani naye akaona. Sasa shetani akaliangusha. Yaani Mungu ako that weak, ako na uwezo wa kukupatia gari, lakini shetani ako na uwezo uliotosha wa kuliangusha, ingawaje Mungu alikupatia. Yaani unapoongea kinywa chako kinaonyeshana weakness za Mungu wako, hakishuhudii uweza na mamlaka yake na nguvu na ushindi wake. Kinywa chako kinashuhudia weaknesses za Mungu wako. Wewe nimekuja kuongea nawe siku ya leo. Yesu Kristo amekuja katika dunia hii, amekuja akiponya watu, amekuja akifufua wengine, amekuja akiinua wengine, amekuja akibariki wengine. Wengine aliwaguza, maisha yakabadilika kikamilifu. Lakini hapa kuna mtu wa ajabu, kuna mtu wa ajabu. Kabla sijafika kwake, wacha tena niende pale kwa kina Lazaro. Wakati Yesu amefika kwa kina Lazaro, amekuja akapata Lazaro amefariki tayari, siku 4 yako karibu kaburini. Yesu anauliza swali simple, mmeweka wapi huyo rafiki yangu? Nataka kumuona. Wao wanakuja na issues, issues, issues. Hizo issues unakuanga nazo katika maisha. Hiyo kitu umeegemea, hiyo kitu umeshika, hiyo ndio disaster ya kufanya usifike kwenye ulikuwa unaenda, kwa sababu umekwama hapo. Isipokuwa fulani alisema, isipokuwa babu yetu alisema, isipokuwa fulani alitenda, isipokuwa ni fulani.
Ningekuwa kitu fulani, ningekuwa mahali fulani. Utakapoziachilia uachane nazo katika mishipa yako, usikie uweza na mamlaka ya Mungu yakienda katika akili zako. Upende Mungu wako peke yake, manake Mungu wako anasema haya, sikia Israeli, Mungu wako ndiye mmoja, na wewe utampenda Israeli, utampenda Mungu wako kwa roho yako yote, kwa mawazo yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa uweza wako wote. Ukienda kule Israel wanasema Shema Israel, Eloheinu Adonai, Eloheinu Echad. Wewe umeingiza mambo mengi katika akili zako, ni kana kwamba Mungu wako ni kilema, kana kwamba Mungu wako ni kiwete. Badala ya kukwama kwa uwezo na mamlaka yake, umeweka akili zako umeziegemeza kwa mambo mengi, kwa sababu fulani tulitana naye, hata nikiombewa sitafaulu. Kama fulani huko kanisani, sitaki hata nitabiriwe, sitaki hata niombewe hapo mbele, manake akisikia atafunga. Na nikasema hivi, Mungu ni kilema? Is our God author of confusion? Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu yeye ni wa confusion? Yeye Mungu ndiye alidiscover confusion. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana uwezo wa kukutendea, lakini umejifunga katika mambo. Yesu Kristo anauliza, the answer is very simple. Lazaro tumemzika pale. Yesu aende hapo afanye zake. Nataka kuzungumza kuhusu mtu huyu aliyekaa katika kisima cha Bethsaida. Amekaa kule katika kisima cha Bethesda kwa muda huo wa miaka yote, miaka 38 amekaa pale katika ugonjwa wake. Nataka unishike na unielewe. Hiki ni kisima kiko hapa, na hiki kisima ndicho kinaponya watu. Kuna malaika hukuja mara moja anatumbukia hapa kisimani. Kiko na 5 pouches, yani kiko na visima vinakaa visima vitano mahali kwa kuingiliwa. Malaika akija na kuingia, huyu mtu amekaa hapa miaka 38, anajua vile malaika anakuja na vile anakuja kuingia, na vile mtu akiingia pale anaingia na anapona, lakini amekwama hapa kwa sababu ya situation and because of many becauses. Amekaa hapo anaambia watu wengine waliolala naye pale, walio wagonjwa naye, anaambia wacheni muone ikisima kikikorogwa, fulani utaona akiingia, fulani anakuaga kiburi sana, amenipata hapa mara 25, yeye alinizuia kuingia mara ya kwanza, ukimuona hapa siwezi ingia. In the mighty name of the Lord Jesus, leo nakata minyororo ya kukuzuilia, leo nakata vijisababu katika maisha yako. Nasema nakemea roho wa vijisababu wenye ulifunga maisha yako, isipokuwa ni kile, isipokuwa ni kile. Huyu mtu amekaa hapa kisimani, amekaa hapa muda wote ule, anajua historia ya kile kisima, anajua hayo maji yana uwezo wa kumponya. Yeye hawezi akachukua hatua akaribia hata ajiraze kwenye ukingo wa kisima kabisa, kabla malaika hajaingia waingie na yeye. Wakati malaika anakuja kuingia waingie na yeye, kwa sababu ana sababu zake. Nataka nikwambie hizo sababu, kama hautaziondoa katika mawazo yako, zitafanya utaingia katika kaburi, zitaangamiza moyo wako ungali mzima, zitakupeleka kaburini ungali hai, kwa sababu hizo visababu ndizo zinafanya watu wa Mungu hawakui. There is an appropriate information katika akili za huyo mtu. Malaika atakuja mara moja, na mostly anakujanga saa fulani, lakini hajajipanga. Nasema ulipata kazi, haukwenda kutoa fungu za 10, ulipata ndoa, haukuipanda mbele zake Bwana. Nilikuwa naongea na mtu fulani jana. How I wish angekuwa mahali hapa. Na nilikuwa nimesema nitamjibu kwa microphone leo nikihubiri. Aliniambia alianza kufuga mifugo. Siku mara ya kwanza kondoo wake ama mbuzi wake 38, 38 sheep, 38 sheep zilipotea one day. Zilitoka hapo nje kukula kula nyasi hapo, zikakula kula nyasi, zikateremka hapo chini, zikakula kula nyasi hapo chini, zikaendaenda hivyo. Yeye hakuwa anapiga simu nyumbani anasema namfungia mbuzi. Wanatafutwa, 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 hakuna mahali wanapatikana. Mbuzi mmoja, wawili, 38 wakapotea one day. Sasa tulikuwa naye kwa ofisi yangu, alikuwa ananiambia unajua Mungu aliumiza moyo wangu sana, kwa sababu sasa mimi hao mbuzi wote mimi Nilikuwa nimenunua kwa pesa ya ukweli na tena kwa jasho yangu, na ninashindwa ni kwa nini haki hiyo kitu imeniuma tokea wakati walipotea mpaka saa hii. Ni kwa nini Mungu aliachilia kondoo wangu wakapotea wote? Kwa nini hakunishikia mbuzi wangu 38? Miaka 38, si ndio? Na mbuzi 38, si ndio? Huyo mtu nikamwangalia hivi nikamwambia kile kitu tutafanya kwa sasa tutaomba, lakini nitaomba Mungu atakwambia ni nini haukufanya. Wewe unajua unachostahili kukifanya, lakini haukifanyi. Lakini haukifanyi. There was a time niliambia mwanadada fulani, maitia unamjua, hata watu wengine hapa wanamjua. Alikuwa hapa na alikuwa mchungaji. Nikamwombea milimani aolewe. Mwanaume akajileta hapa naye pia alikuwa mchungaji. Akamuoa, nikaenda nikawafungisha harusi, nikaenda nikawaombea, nikabarikisha harusi yao. Nikawaambia sasa nyinyi kaeni na muifanye kazi ya Mungu kwa amani. Yule mwanadada akachukua tabia zake za ovyo, maana ndivyo nitasema, akachukua tabia zake za ovyo, badala ya kumdhibiti mmewe, badala ya kuishi na kumpenda mmewe, ikawa amekaa kwa ile nyumba anataka kukua mchungaji pia, ingawaji ameolewa, anataka kukua mchungaji wa mme wake. Mme wake pia mchungaji, yeye pia mke wake mchungaji. Wakati wamekaa, huyu mwanaume akikuja kumguza, anamwambia wewe, hebu acha ujinga ama niambie bishop. Hebu acha ujinga ama niambie bishop. Mimi ni nani? Ujue mimi ni nani? Mimi ni pastor. Hawezi niguu. Haya, kidogo kidogo mume wake anamwambia pastor, nataka, niko njaa sana, nataka kukula. Anamwambia mimi ni pastor. Kama unasikia njaa, uchukue sahani ufanye nini? Upike. Yaani yule mwanamke hangevua manguo, hangefanya anything kwa sababu yeye ni pastor. And then after 2 weeks yule pastor akanipigia simu. Kwa heshima sana, God bless you. Kwa heshima sana ananiambia, daddy, Mungu akubariki sana kwa upendo wako ulionionyesha. Umenipatia mke, lakini sasa kuna kashida kidogo, kuna hitilafu dogo imetokea na ningependa unisaidie aki daddy. Sijui kama ungepatikana ukuje ama ungependa nikuje na mke wangu. Nikamwambia hata kukuja si shida, wacha nije. Nilikuwa tu karibu hapa Komarock na hao walikuwa hapa karibu Umoja. Nikamwambia wacha nikuje. Nikaenda nikapata huyo pastor amepiga magoti hapo anaomba. Mume wake anamuongelesha, anakondoa macho hivi, anashindwa, bora unanikatisha kwa maombi. Hata mimi nimekuja, haniogopi tena. Ashaolewa, yeye ni pastor. Nikaketi tu, nikamwacha amalize kuomba. Kamaliza akakaa. Nikamwambia pastor, asante nimekuja. Na umeniambia kuna mambo ungependa to discuss. Sasa mwaga mtama, and then we make the discussion. Akaniambia mimi unajua ulinifanya vizuri sana, ulinipatia huyu mke, lakini hii safari inanilemea. Kwa sababu sasa haukunipatia bibi, ulinipatia pastor. Huyu kazi yake ni kuniombea, hawezi nipikia, siwezi mguza kwa sababu yeye ni pastor. Nikauliza yule pastor, ni kweli fulani? Ni kweli wewe uliolewa uobange? Uliolewa upike, uvue ama uombe? Akaniambia unajua dadi, mimi haukuniambia hivyo. Mimi uliniambia mimi naolewa tu. Nikamwambia sawa, acheni tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako takatifu linasema shoka limewekwa chini ya mti wowote usiozaa, na ni kazi ya mkulima kukata ule mti na kuteketeza motoni. Bwana asifiwe. Sasa kama haguzwi atazaa, na mti usiozaa. Praise the Lord. Unafikiria hiyo maombi nilimaliziaje nikikuja kusema amen? Baba, nakuomba utenganishe huyu mtumishi wako na shida ya mwanamke kama hii, na huu mti na ukata mwenyewe niliyoupanda. Ori basaya libineta, nikikuombea usikie na nena ndimi usiseme amen, kwa sababu hukujua niliponena ndimi nilisema nini. Nikasema Baba na katrineta overida konta bina overneta lidai, kwa sababu hii raita baba inalihaineta kontere tabina overculation naita na ikatrineta pai konta side overneta relation. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Wote wakasema kumbe ndoa nimeipiga kifui katikati. Kufika nyumbani napigiwa simu na yule pastor. Niambie, unajua mimi nimeona hata badala ya kukaa na huyu mtu hata ni heri niende milimani. Narikorwo ndi mathagu ta ndutura.
Ingĩũmbũka ngahurũkage werũ-inĩ. Ati anatamani kwenda kukaa milimani peke yake. Nikamwambia Mungu asante, umenijibu kwa haraka. Umenijibu kwa haraka. If you don't do the necessary, kama hautafanya vile inastahili, utakuwa na historia. Huyu mtu amekaa kwa hiki kisima muda wa miaka 38, anajua chifu wa huko, anajua vile kunaendanga, anajua ni mara ngapi watu wanapona. Miaka 38 amehesabu, amejua ni watu wangapi wamepona. Amekaa pale na historia. In the mighty name of the Lord Jesus, nang'oa mtu kwa historia yenye inamuonyesha haiwezekani. Natoa mtu kwa historia yenye inamuonyesha kuna ungumu mbele. Nang'oa mtu kwa historia yenye inamuonyesha hakuna kufaulu. And I declare it prophetically in the mighty name of the Lord Jesus. Malaika akishuka tena utaguswa katika jina la Yesu. Malaika akishuka tena wema wa Mungu utakuwa juu yako. Malaika akishuka tena utakatifu wa Bwana utakupata. Yule mtu amekaa pale katika kile kisima kwa sababu amefungwa na historia. Yesu anakuja, anapita watu wote, anakuja anasimama kwake, anamwangalia, anamhurumia. Biblia niliyosoma inasema Yesu akamhurumia kwa sababu aliona vile amekaa katika hiyo shida yake. Namba Yesu leo atembee, angalia vile umekaa kwa hiyo shida, angalia vile umekaa kwa hicho kifungo, angalia vile umekaa na hayo matatizo, angalia vile umekaa na hayo machozi. In the mighty name of the Lord Jesus. Yesu, shuka sasa katika nyumba yako, tembea uangalie watu wako, mahitaji na mashida walio nayo. Yesu akahurumia yule jamaa, manake alionekana amedhoofika sana kiafya, alionekana mashida yamemweza sana. Yesu anamuuliza, je, unataka kupona? Haki. How can you just be there? How can you just be there? Ati wewe wakati wengine wanainuliwa, wewe ushuhuda wako ni vile watu wanainuliwa. Umeenda kwa hiyo kanisa muda wa miaka 5, wewe kushuhudia kwako ni vile watu wengine wanabarikiwa. Kushuhudia kwako ni vile watu wengine wameguzwa. Kushuhudia kwako ni vile watu wengine wamebarikiwa. Ni vile watu walipona, ni vile watu walipata magari, ni vile watu walipata, na wewe haupati. In the mighty name of the Lord Jesus, hiyo roho inakudisconnect na utabiri wako, roho inayokudisconnect na baraka zako, leo naivunja katika jina la Yesu. Haina uweza tena katika maisha yako, haina uweza tena katika laini zako. In the mighty name of the Lord Jesus, do away with the history now and listen to whatever Jesus is telling you. Ondoa hiyo historia, ondoa hayo mambo yako kwa akili zako, ondoa hivyo nyanya yako alisema, ondoa hivyo babu yako alisema, ondoa hivyo wachawi na waganga walisema, ondoa hizo mambo zilifanywa na mwanamke alienda na mume wako. Anza kufikiria vile Yesu anasema, fikiria na ukome kwa vile Yesu anasema. Yule mtu anamwambia Yesu, hii kisima naijua vizuri sana. Wacha nikwambie mzee, hii kisima kuna malaika hushuka mara moja, naye anaposhuka anayakoroga haya maji. Anapoyakoroga yule mtu anaingia wa kwanza anapona. Badala Yesu amuulize tu, na kwa nini haujaingia wa kwanza? Miaka 38 Yesu ameenda, ikiwa ni siku ya Sabato, hakutamani kufanya kazi, bali amehurumia huyu jamaa. Lakini huyu jamaa hajui the sympathy of Jesus. Ndiposa unakaa hapo tu. Ndiposa unakaa hapo tu. Ndiposa uko hapo tu, umekwama tu hivyo, umekaa tu hapo hivyo, matatizo yanakupata hapo, mashida zinakupata hapo, mapigo yamekupata hapo, laana zimekupata hapo. Wengine waliolewa wametulia, wamezaa watoto wako wao, wewe uko hapo tu huzai hata watoto. Unafanya family planning, unatumia akili zako badala ya kufuata sheria zake Bwana. Uko tu pale unaogopa usizae utupwe, kama vile firstborn yao alitupa bibi yake. Uko tu pale unaogopa kuolewa kwa sababu dada yako aliolewa na ndoa yake ikavunjika. Yani you are just there. Na historia nyingi. Hebu niulizie neighbor, ni wewe unahubiriwa? Amekwambia nini? Obvious. Ni yeye. A lot of histories zenye hazina maana. Yesu anauliza huyu mtu, wewe unataka kupona? Hamuulizi unajua unaweza pona. Anamuuliza very simple question, wewe unataka kupona? Anamwambia wewe mzee unanisumbua, manake malaika alishashuka na ameshaenda, na sasa mwenye alikuwa pone leo tayari amepona. Anakuja na foolish excuse kila wakati malaika anaposhuka, ninapokaribia Kisima kuingia, mtu mwingine anaingia mbele yangu. Anaingia mbele yako ukifanya nini? Natangaza huyo malaika wa kufungua watu wakishuka, anakugusa wewe kwanza, sema amen. Natangaza malaika wa ndoa akifika, anakugusa wewe kwanza katika jina la Yesu. Natangaza malaika wa kufungua watu wakifika, anakufungua wewe kwanza in the mighty name of the Lord Jesus. Wacha vijisababu vyenye havina maana kwamba kuna mwingine anakupita, kuna mwingine akienda wapi? I declare it prophetically. Kama kuna mtu anafaulu ni wewe, kama kuna mtu anasimama ni wewe, kama kuna mtu anainuka ni wewe, kama kuna mtu ana shida ni wewe, kama kuna uponyaji leo ni wako, kama kuna kuinuka leo ni kwako, kama kuna kushinda leo ni kwako. Hizo historia ziondoke, zikae nyuma yako. Ondoa vikwazo vingi. Jibu Yesu swali vile anauliza, unataka kupona? Wakasubuana, wakasubuana mpaka Yesu akaona hawatashikana, akamwambia basi beba godoro lako na uende. Yule jamaa wakati anaenda kuchukua godoro akajipata amepona, amebeba godoro lake anaenda, lakini bado ana tashwishi. Kwa sababu ya tashwishi, something more worse may befall him. Kwa sababu ya tashwishi, kwa sababu ya tashwishi. Bwana asifiwe. Mimi nimeombea wachungaji wengi sana, tena wakubwa, tena wachungaji wa makanisa zote. Nimeomba hapa na hata wachungaji wa ACK, nimeomba na wachungaji wa Independent, nimeomba na father anajifanya yeye ni rafiki yangu, lakini kuna kitu anataka kutoka kwangu. Kwa sababu there is one thing that is in me. One thing I know, and this is definite in my heart. I shall see the goodness of the Lord in the land of the living. Bwana Yesu asifiwe. And so I have God as my Father, Jesus as my King and Defender, my lawyer and my advocate is the Holy Spirit. Ukitaka kuroga roga, ukitaka kuomba omba, ukitaka kupigana pigana, lakini nikiwa na hao watatu, with God being my Father, najua Baba akisikia mtoto akilia ataenda kuangalia ni nini kinaendelea. With Jesus being my King, because Jesus is King of Kings, no matter or regardless the ranking and the powers of men. Yesu anaponisikia nikiita, because he's my King, and believe me, when Jesus comes to my rescue, mambo yote yalikuwa yamepangwa na mahasidi yanavunjika na yanaisha automatically. Wema wake Mungu unanitosha na kibali chake Mungu kinanitosha. Mahali nashindwa kwenda mimi mwenyewe, Roho Mtakatifu ananisaidia, kwa sababu sitawacha nyinyi bure, nitawachia Roho Mtakatifu awasaidie. He's my advocate, he's my counselor. Nikishindwa ananicancel, na nikiweza ananisaidia. Hizo zingine sina haja nazo. Wewe kama unajua msaada wako uko Kitui, enda. Kama unajua mimi ndio kikwazo cha baraka zako, enda hiyo Kitui na wewe pamoja na huyo mganga wako. You will suffer the consequence, because my king shall fight my battle. My father shall defend me. My advocate shall guard me and guide my line. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo vingi vya kujiwekea, matatizo mengi ya kujiwekea, mambo mengi ya kujiwekelea ndio yanafanya watu hawasaidiwi na Mungu. Yesu anamwambia yule jamaa, kwa sababu anaona hawashikani, basi beba godoro lako uende. In the mighty name of the Lord Jesus. Nataka nitabirie mtu, kuna watu wanajua mahali unararanga na hiyo chondo yako ya kuuzia vunjika. In the mighty name of the Lord Jesus, nasema leo watapatana nawe umeibeba and never to return there again. In the mighty name of the Lord Jesus. Gusa your neighbor, mwambie neighbor, ni wakati wa kuondoka kisimani na hautawahi rudi tena. Mwambie ni wakati wa kuondoka kwa mashida na hautawahi rudi tena. Mwambie ni wakati wa kuondoka kwa aibu na hautawahi rudi tena. Mwambie ni wakati wa kuondoka kwa magonjwa na hautawahi rudi tena. Yesu anaambia yule jamaa, beba ili godoro lako uende. Wakati amelibeba hivi, watu wanamwangalia. Karibu watu wote wa Israeli wanamjua, manake miaka 38 ni mingi. Watu wote wanajua hawezi olewa, lakini nakwambia hiyo godoro umelalia ya kutolewa, iwekelee kwa bega sasa uende. In the mighty name of the Lord Jesus. Natangaza mume katika maisha yako. Watu wanajua haukusoma, hilo godoro umelalia miaka mingi, inua hilo godoro la kutosoma, weka kwa bega na uende. We Neighbor wamwambie niguthie leo, mwambie ni wakati wa kuenda, hautakaa hapa tena. This situation will not continue anymore in the mighty name of the Lord Jesus. Jamaa akabeba godoro na akaanza kuenda. Watu wanamsimamisha, wanamuuliza, wewe ni kwa nini umebeba godoro siku ya Sabato? Anawajibu, anawaambia, mnajua vile nimeishi pale kisimani, historia yangu mnaijua. Nyinyi mlitamani nikufe, lakini leo kuna mmoja amepatana nami na aliyeniponya ameniambia nibebe godoro niende. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu na kama ni kweli Biblia inasema tutafanya mambo makubwa kuliko Yesu kama tutafuata jina lake, na kama ni kweli maandiko yanasema tusize chochote katika jina la Yesu na tutapewa. Nasema hilo godoro hautalilalia tena, amka uende, hautalilalia tena. Godoro la umasikini ulilolalia miaka yote, na kwambia liinue, weka kwa bega, enda nalo in the mighty name of the Lord Jesus. Utaliangusha mahali utapata gari zako, mahali utapata utajiri wako, mahali utapata mafanikio yako, manake umasikini hautakuwa portion yako tena
Katika jina la Yesu Kristo. Excuses weka kando. Weka kando excuses. Listen to the instructions. Pastor Muthoni, Mungu akubariki. Nimesikia Pastor Muthoni akiongea kuhusu instructions. Listen to the instructions. Pastor Muthoni, nilikuwa nangoja useme katika sermon yako. Huyo Manoa anaambia malaika wa Mungu, basi wewe kama ndio ulipatana na bibi yangu, ati ulimwambia nini? Niambie vile ulimwambia. Nilikuwa nataka uiphrase hivi. Akamwambia, that information does not belong to you.
I granted or I gave the information to the relevant person. Wewe hakuna kitu nakwambia, ujumbe wote nilipeana. In the mighty name of the Lord Jesus, naandika leo katika ulimwengu wa roho, hilo godoro hautalilalia tena. Na mwenye atasema unalilalia tena, that is not your information. Guza your neighbor, mwambie neighbor, ukiambiwa unaanguka tena, hiyo sio information yako. Ukiambiwa unagojeka tena, hiyo sio information yako. Ukiambiwa utaanguka tena, that is not your information. Malaika anaambia Manoa, yale mambo nilistahili kusema nimeambia huyo mwanamke tayari, na yale mambo nimemwambia anajua yote, na akiyatenda hivyo magano yatatimilika. In the mighty name of the Lord Jesus. Ondoa excuses, ondoa excuses, na uone utaendelea. Kazi yako itainuka tena, ndoa yako itasimama tena. Hayo mambo yalifanyika ni history, wachana na history na uyagange yajayo. Yaliyo ndwere sipite.
Kwani hamshiki?
Yaliyo ndwere
Sipite. Praise the Lord.
Tuyagange
yajayo. Huyu jamaa amebeba godoro, anapatana na makuhani, wanamuuliza, wewe koja, wewe ni kwa nini unabeba? Kwa nini umetitikana na hii godoro yako leo na ni Sabato? Naambia mimi sijui hata, lakini aliyeniponya ameniambia nibebe. Leo utoke hapa na ujumbe. Aliyenitabiria alisema nimepona. Aliyeniombea alisema nimefunguliwa. Mimi sitaki kujua mengine.
Aliyeniponya ameniambia nibebe godoro ni yeye. Na msinisumbue, msinisumbue. Makuhani wakamuulizia, mwenye alikwambia ubebe godoro ni mtu aina gani? Ni nani huyo aliyekuponya? Huyo jamaa anasema mimi simjui na mimi sijui, na hii godoro siwezi weka chini nilalie tena kwa sababu ameniambia nibebe
niende. Akisijui kama hapa kuna mtu ako na imani. Sijui kama hapa kuna mtu ako na imani. Sijui kama hapa kuna mtu ako na imani
mwenye anaweza chukua hiyo godoro once and for all na asije akairudisha chini mpaka wakati atakapopata chenye anakitafuta. Asije akaliweka chini mpaka wakati atakapofaulu vile alikuwa anataka. Asije akaliweka chini mpaka ndoto zake zitimilike. Sijui kama kuna mtu nahubiria leo nakwambia beba hilo godoro. Mother-in-law alisema huwezi olewa hapo, beba hiyo godoro enda nayo. Alisema huwezi zaa watoto hapo, beba hilo godoro enda nalo. Wacha kushinda una concentrate naye. Aliyekuambia alikuambia nini? Beba godoro enda.
Makuhani wanashika huyu mtu, wanamwambia wewe lazima utuonyeshe mwenye amekwambia ubebe godoro siku ya Sabato.
Yeye naye anaenda hiyo siku ya Sabato kwenye hekalu kwenda kumtukuza Bwana, kwa Sababu yeye ashapona, hajali na vile makuhani watafanya ama vile Waisraeli wenzie watamfanya, manake yeye tayari ashapona na anajua pale harudi tena. Akaja akaingia kwa hekalu, akapatana na Yesu. Yesu ameshafika kwa hekalu, na yeye mjamaa akakuja kwa hekalu amebeba godoro lake.
Nigusie your neighbor, mwambie sikia.
Yesu akaambia yule jamaa, oh, kumbe ushapona kabisa, kumbe ushapona kabisa. Basi sasa achana na godoro na usije ukarudia dhambi yako tena, ili usije ukapatwa na jambo lingine baya kuliko hili. In the mighty name of the Lord Jesus, ukiachilia hilo godoro, hakuna controversies tena, hakuna matatizo tena, hakuna kilio tena, hakuna aibu tena, hakuna kufadhaika tena, hakuna kusumbukana tena, na hakuna kugojeka tena. Somebody inua mkono, jitabirie, sema kuanzia leo godoro la umasikini nimeweka chini na sitalibeba tena, na sitaitwa masikini tena, and my life is changing in the mighty name of the Lord Jesus. Somebody jiinulie mkono, sema hivi, ugonjwa umenisumbua muda mrefu sana, madaktari walisema hauponi, lakini kuanzia leo ile godoro la ugonjwa nimeweka chini na sitalichukua tena. Hayo magonjwa si yangu tena, nenda na uponyaji. Nimekutana na Yesu, nimebarikiwa.
Nimekutana na Baba, nimebarikiwa. Nimekutana na rafiki, nimebarikiwa. Nimekutana na Yesu. Nisaidie tuimbe hiyo wimbo. Unisaidie tuimbe huo wimbo DJ, inua kidogo. Nataka unisaidie tuimbe hiyo wimbo. Nimekutana na Baba, nimebarikiwa. Nimekutana na Yesu, nimekutana na Mwokozi, nimepatana na rafiki, nimekutana na Yesu, nimekutana na Baba, nimekutana na rafiki, mimi ni mbarikiwa.
Hapo hautarudi tena in the mighty name of the Lord Jesus. Hivyo walivyokujua jana hawatakujua kesho, manake unakutana na Yesu leo na situation inabadilika. Ukikutana naye hali inabadilika. Makuhani wameangalia, wanaona Yesu akiongea na yule jamaa, anamwambia sasa iweke chini. Anaona Yesu akiongea na yule jamaa, makuhani wote wakajua kwamba ni Yesu aliyemponya. I declare it in the mighty name of the Lord Jesus. Maadui zako watajua umepatana na Mungu wako, na hakuna kitu watabadilisha. Dhabihu zao hazitabadilisha, maombi yao hayatabadilisha, laana zao hazitabadilisha, pesa zao hazitabadilisha, maombi yao milimani hayatabadilisha, hata wakiingia kwa mashimo hayatabadilika. Na kwambia maisha yako yamebadilishwa na Yesu.
Umepatana na Yesu, umepatana na Baba, umepatana na Mwokozi, umepatana na Baba, umepatana na rafiki.
Nataka uamini hivyo katika jina la Yesu Kristo. Rafiki wa maisha yako mwenye hukutakia mambo mema ameshaingilia maisha yako na hali haitakuwa vile tena. Umepigana na Bwana yako sana, beba hiyo mattress ya vita, uende wewe utupe nje ya boma yako, ukuje in the mighty name of the Lord Jesus. Wewe uliyenyang'anywa mume wako na wanawake walio warembo kuliko wewe, I declare hiyo roho ya rejection, hiyo mattress ya rejection hautailalia tena. Ndoa yako inasimama, maisha yako yanasimama, aibu inakuondoka, matatizo yanaondoka, kilio na machozi zinaondoka. Gusa hiyo neighbor, mwambie neighbor, ni wakati wa kuenda.
Unajua ulifungwa. Si unajua ulifungwa? Si unajua mwenye alikufunga? Si unajua mwenye alikuroga? Weka hiyo history chini. Kama vile nilivyowaambia nina muda mfupi tu, inuka kwa miguu yako. Nimemaliza 20 minutes. Zimeisha? Zimeisha? 44.
Ini atia. Simama tu kwa miguu yako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua Baba, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wazijua shida zangu, wajua mateso yangu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua. Huyo mtu ako kwa dirisha huko kabisa na koti grey black hiyo, kuja kuja wewe mzee. Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wajua mashida yangu, wajua kilio changu, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua Baba, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.